Gentlemen, hit them up with this one.
Siku ya jana TMZ waliripoti taarifa kumuhusu mwanamasumbwi mstaafu mwenye mafanikio makubwa sana kwenye career yake ya mchezo huo, Mike Tyson mwenye umri wa miaka 55 kwa sasa, kumshambulia kwa ngumi abiria mwenzake ambayo wote kwa pamoja walikuwa wamepanda ndege huko San Francisco kujiandaa kuelekea Florida. Na iliripotiwa pia kuwa kilichompelekea Mike Tyson kumshambulia kwa ngumi abiria mwenzake ilitokana na usumbufu ambao alionyesha abiria huyo, na hii ilitokana tu na kuwa abiria huyo alionekana kufurahia mara baada ya kukutana na star huyo, na kisha akazungumza kidogo na kupiga naye picha ya kumbukumbu. Lakini mara baada ya hapo ni kama alimzonga licha Mike Tyson kumonya, lakini akashindwa kujizuia mpaka kupelekea kumshambulia na kuahirisha safari, yani kuamua kushuka kwenye ndege hiyo. Sasa taarifa za sasa kupitia mwakilishi wa Mike Tyson ameweza kutoa taarifa rasmi ya kuwa kilichompelekea Mike Tyson kumshambulia kwa ngumi abiria mwenzake ilitokana na usumbufu ambao alionyesha abiria huyo, na abiria mwenyewe alimrushia chupa ya maji Mike Tyson, na hiki ndicho kitendo ambacho kilimpelekea Mike Tyson mwenyewe kutokuvumilia na kuanza kumshambulia vibaya mpaka kumtoa damu kwenye sehemu za uso. So hii ndio taarifa rasmi ambayo imeweza kutoka kwa sasa, licha ya kuripotiwa kwamba abiria huyo alidaiwa kuwa ametoa taarifa kwenye mamlaka husika, lakini mpaka sasa hakuna taarifa nyingine ambayo imekwisha kutoka kuhusu Mike Tyson kuchukuliwa sheria. Hii hapa ni SNS Management.